Halo, usiache kufuatilia PTV Tanzania. Mimi IPM, wakati fulani hivi unakuwa na mawazo, unataka kupata taarifa nzuri za uhakika zisizokuwa na utoto utoto, mihemuko, moyo wangu ili uweze kupoa na kupumua kwa amani na salama. Sehemu ni moja tu, huwa naweka mikono namna hii na iangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania, ulipo tupo. Shout out. Yep.
Juzi nilipigiwa simu na askofu kwamba kwa nini unakwenda kwa Saidi Lugumi kusoma dua, tena unasoma dua Kiislamu, tulitegemea muongee Yesu pale, uhubiri injili ya Yesu Kristo ili Waislamu wasikie. Hivi hizi injili za Yesu Kristo wanazozihubiri kwenye makanisa hazitoshi? Nikamwambia hivi, mimi hakunituma niende kuhubiri pale, alinialika kama mdogo wake. Akanambia mdogo wake mmezaliwa tumbo moja? Akamwambia hapana, mimi ni mdogo wake tu. Elewa tu mimi ni mdogo wake. Kanialika kama Mtanzania mwenzie, kama mdogo wake, kama Mtanzania mwenzie. Moyo wake tu ni moyo wa upendo. Wewe ulishawahi kunialika kwako? Ulishawahi kunialika kwenye kanisa lako? Mbona hujawahi kufanya hivyo? Sasa yeye amenialika, nimekwenda, nimetii. Ah, we ni mtu mkubwa. Nikamwambia mimi sina ukubwa mimi. Mimi ni mdogo sana. Kwake mimi ni mdogo, mimi kwake mimi sio mkubwa. Tunataka watu wenye upendo kwenye hii dunia kaka. Saidi Lugumi ni Mtanzania mwenye upendo, mwenye utu, anayesaidia yatima usiku na mchana, analipia watu ada kaka, watoto maelfu na maelfu, anasomesha watoto sekondari, anasomesha watoto shule ya msingi, shule nzuri. Na yasema haya Watanzania wajue, dunia ijue kwamba tuna mtu mwema katika taifa letu, ambaye lengo la kumsema hivi ni jamii pia ijifunze, ipate mbegu kwamba kuna mtu ambaye tunaweza tukajifunza kutoka kwake. Sasa kama anayafanya haya, huoni kama anasaidia na serikali? Hata sisi watumishi wa Mungu anatusaidia, kwa sababu sisi ni jukumu letu kulisha yatima. Kulisha yatima ni jukumu la viongozi wa dini. Lakini angalia yeye ambaye sio kiongozi wa dini, yupo tu anaamua kushika jukumu kama hili na kulibeba kwa mikono yake. Unataka mimi nikae kimya kivipi? Wewe ambaye unajiona ni mtu wa dini, ni mbora, ni mtakatifu, mbona hujafanya hivyo? Imagine mtu anajenga gorofa kaka, gorofa 5 zenye gharama ya 5 stars. Angeamua tu afanye hoteli aingize hela zaidi, lakini anawaweka yatima, anawalisha yatima, anawalea yatima, anawastiri yatima, anawastiri wajane. Nataka nikwambie, Lugumi anasaidia watu zaidi ya jinsi unavyoweza kufikiria. Moja ya tajiri Tanzania ambaye anatakiwa kuombewa usiku na mchana ni yeye. Lakini ukiyasema haya unaonekana unajipendekeza, labda naona unataka nono, labda naona kuna maslahi binafsi ambayo unayo, au labda amekulipa uje uongee haya. Lakini mimi kama kiongozi wa dini mwenye upendo kwa watu wema, siwezi kumsifia mtu akiwa kaburini. Mimi namsifia mtu akiwa hai, na ndio maana nimeamua kuyaongea haya nikiwa hai. Mungu amlinde Saidi Lugumi. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Halo, usiache kufuatilia PTV Tanzania. Mimi IPM, wakati fulani hivi unakuwa na mawazo, unataka kupata taarifa nzuri za uhakika zisizokuwa na utoto utoto, mihemuko, moyo wangu ili uweze kupoa na kupumua kwa amani na salama. Sehemu ni moja tu, huwa naweka mikono namna hii na iangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania, ulipo tupo. Shout out. Yep.